Mjadala juu ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya waziri mkuu unaendelea bungeni leo baada ya makadirio hayo kuwasilishwa hapo jana. Hivi sasa tunajiunga na Estabela Malisa aliyeko huko katika mjadala huo huko Dodoma. Estabela, swala la kilimo tunaambiwa limejitokeza sana katika mjadala huu. Hebu tueleze kidogo tu kwamba ni maeneo gani ambayo ya kilimo yamegusiwa zaidi?
Asante sana Rehema Salim. Swala la kilimo limeibuka sana hapa bungeni jijini Dodoma, na wakitaka basi serikali iwekeze zaidi katika swala zima la kilimo, maana kama unahitaji uwekezaji ule unaotakikana katika nchi hii pamoja na viwanda, lazima swala la kilimo liwepo, na swala zima la pembejeo limeonekana kwamba ni nil nalo wameomba sasa wafikirie basi serikali iweze kuweka bajeti mahususi kwa ajili ya pembejeo na kilimo hicho kiweze kupatikana na kuwa na kile Tanzania ile ya viwanda ambayo inatakikana, maana bila kilimo haiwezi kupatikana.
Kilimo pia kuna ajira kwa vijana pamoja na uwekezaji. Masuala haya yamejadiliwa vipi pia?
Swala la ajira kwa vijana na lenyewe nalo ni swala ambalo limeibuliwa na kutaka ajira ziongezwe kwa vijana hawa wanaomaliza vyuo vikuu. Lakini na swala la uwekezaji ni kwamba urasimu katika masuala ya wawekezaji kuingia nchini, pamoja Tanzania imeonekana kuwa ndo nchi ya kwanza Afrika Mashariki katika kuvutia uwekezaji, lakini bado kuna taasisi mbalimbali zinarudisha nyuma uwekezaji huo na kufanya nchi hii isifikie katika lengo ambayo inaitaka.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wabunge wanadai kujengewa ofisi. Hili pia Esther, limezungumziwa vipi hilo?
Ni mwenyekiti wa bajeti alishauri kwamba sasa ni wakati mwafaka wa serikali kujenga ofisi za wabunge katika majimbo yao ili waweze kufika katika ofisi hizo za majimbo, maana kuna wabunge wengi ambao hawana ofisi. Lakini vile vile serikali za mitaa, hawa wenye viti wa serikali za mitaa na wenyewe nao wakumbukwe, maana wanafanya kazi kubwa na kushirikiana na wananchi wale wa hali ya chini. Kwa hiyo na wenyewe wakumbukwe hata kwa posho kidogo, ili maendeleo ya nchi yaweze kuonekana.